Kuna jamaa mmoja alianza safari akielekea katika nchi za mbali. Huyu mtu hakuwa na chochote, yani hakuwa na fedha. Alianza safari tu, akaamua kwa maana hana pesa, atatembea mguu kwenda katika nchi za mbali. Huyu mtu akasafiri, akasafiri, akasafiri kwa muda mrefu akisafiri. Huyu mtu hakuchoka, akaendelea na safari, akaenda kwa miaka kadha akiendelea tu na safari, akasafiri kwa muda kwa miaka 3 akisafiri, kwa miaka 4 akisafiri. Huyu mtu akasafiri kwa miaka 7 akiendelea kusafiri, na alipofikisha mwaka 7.5 akafika kwenye ile nchi alikuwa anatamani kwenda. Ule mtu akaanza kutembea na kuzunguka katika ile nchi, akazunguka kona zote za ile nchi akitafuta kazi. Ule mtu akazunguka mwaka wa kwanza hakupata kazi, akazunguka mwaka wa pili hakupata kazi, akajaribu hakukufa moyo. Mwaka wa 4 hakupata kazi. Ule mtu akakaa chini kando ya barabara na akachoka, akalia sana. Watu wanapita eneo hiyo wanamwangalia, wanashindwa, huyu mtu naye shida gani? Akalia akiita, Mungu wangu, hii maisha hii uliniumba niishi namna gani? Ulinileta ulimwenguni hii niishi kwa mateso. Nimetembea miaka 7.5 kuja katika hii nchi. Nimekaa hii nchi miaka 4. Nimetafuta kazi sipati. Hii maisha ninakaa namna gani? Ee Mungu wangu, nichukue mahali hapa. Kwa kuchoka kwake akaambia Mungu amchukue. Naye Mungu ni ule ule. Mungu haharakishi na wala hachelewi. Siku itafika. Yake ikifika utamuona akikuja kwako. Siku yake ikikaribia utaona akishuka kwako. Ule mtu akaa mahali pale akwambia Mungu nichukue. Naye siku yake haikuwa imefika. Mungu wa mbingu akatuma mtu akafika kwake. Anapokaa pale angalia ile mawe, akaona Msamaria mwema. Akakuja mtu hivi hivi tu mchafu. Akakuja akamwambia, ndugu yangu, mbona umekaa hapa kwa muda mrefu na kuona siku mingi ukilia? Tatizo ni gani? Tatizo ni lipi? Nikusaidie. Ule bwana akaambia mtu, nimeishi hapa kwa mateso. Nimetoka kwetu nikakuja katika nchi kwa miaka mingi ili kutafuta ajira, sikupata. Nimezunguka kwa makampuni nikitafuta kazi, nimekosa. Nimetembea katika kazi zote za mijengo za makampuni, nimekosa. Nikaona heri nikae hapa juu nimefika mwisho. Ule mtu akaambia huyu bwana, haujafika mwisho.
Maana Mungu wakati unafika mwisho ndivyo anafika kwako. Usikufe moyo. Yaani ule mtu akaambia Bwana, nimekuja kwako kwa ajili ya kukusaidia wewe. Nimekuja kwako nikutoe kwa hii mawe, umelia kwa muda mrefu. Nataka nikupaguse machozi. Ule mtu akachukua ule bwana na akampeleka katika hoteli. Akampaia chakula cha thamani. Akamwambia, ndugu yangu, kula hii. Ule bwana kabla hajakula alishukuru Mwenyezi Mungu. Akaambia, Mungu, umenitoa katika nchi yangu ukanileta katika nchi, nikateseka kwa muda na nikakaa nikikula chakula kwenye mapipa ya takataka. Leo umetuma mtu akanipaia hii chakula. Baba, pokea sifa na utukufu. Ule bwana akamshukuru Mungu akamwambia asante kwa yale. Halafu akaandaa ile chakula, akaimaga, akaikula, akashiba katika tumbo lake. Aliposhiba akageukia ule bwana akamuuliza, umetoka saidi gani? Akamwambia, mimi nimetoka katika nchi za mbali nikakuja kutafuta riziki hapa. Nimekuja kwa miaka iliyopita lakini nikafanikiwa. Ule bwana akaambia huyu mtu, nami nataka unionyeshe njia za mafanikio. Nataka unionyeshe njia ambaye nitafanikiwa. Maana nilikuja kutafuta pesa katika hii nchi. Nataka unionyeshe njia. Ule mtu akamwambia, njia za kupata pesa ni mingi, lakini kuna tatizo, kuna milima, kuna mabonde, lazima upande na kushuka. Akamwambia, jambo la kwanza, kazi unayo katika magoti yako, kazi unayo. Unaopiga magoti na kumwita Mwenyezi Mungu, anakupa. Anakupa chochote unavyotaka. Unaohitaji kazi, piga magoti na kuitisha Mwenyezi Mungu, anakupa. Uwe na imani. Usaidizi naweza kupa ni uwe na imani na huyo Mungu. Uwe na imani na huyo Mungu. Na upige magoti mbele zake, atakupa chochote unavyohitaji. Amen. Ule mtu akaambia Bwana, hii nimekupa si kutoka kwangu, ni kutoka kwa Baba aliye juu mbinguni. Chochote unaona nilionacho si kutoka kwangu, ni kutoka kwa Baba aliye mbinguni. Hii maisha niliyo sasa si yangu, ni ya Baba aliye juu mbinguni. Kazi ya Mungu ni mingi hapa duniani, lakini ni wachache wa kuifanya. Ndio maana nakwambia piga magoti na uite Mwenyezi Mungu na anakupa kazi. Ule bwana hakusita, akasema amekubali. Chochote kutoka kwa Mungu atakubali. Chochote kitatokea kutokana na Mwenyezi Mungu atakubali. Na akakaa atumainia Mwenyezi Mungu. Akakaa akiita Mwenyezi Mungu. Akakaa kwa mwezi wa kwanza akimuita Mungu, akimwimba, Baba nipe kazi, Baba nipe pesa. Hajawahi lala njaa kwa hiyo mwezi moja.
Hajawahi kosa cha kunywa hiyo mwezi moja. Mwenyezi Mungu anatuma watu kutoka kando na kando, wanampa cha kukula. Mwenyezi Mungu anatuma watu wanatoka mbali na mbali, wanampa cha kukunywa. Wengine wanampa mapasi, wengine wanaleta mablanketi wanaofunika, wengine wanatoka kwao na maji wanampa kunywa. Ndugu yangu, huyu mtu hakuchoka na kuita Mwenyezi Mungu. Kwa mwezi wa pili anazidi kuita Mwenyezi Mungu, hakuchoka, akaendelea na kumwita kwa imani aliyekuwa nayo. Hajawahi lala njaa hata siku moja. Naye Mungu wa mbingu achelewi, harakishi wala achelewi. Huyu Mungu wa mbingu kwa mwezi wa pili ikifika katikati, alishuka kwa ule mtu, alishuka na kujidhihirisha kwa ule mtu. Chochote alikuwa anahitaji Mungu akampa. Kazi aliyekuwa anatamani Mungu akampa kazi njema, kazi nzuri ambaye haina kuchoka. Akapata kazi katika kampuni. Kwa siku ya kwanza akawekwa akakuwa msimamizi wa ile kampuni. Siku ya kwanza. Nani alimsaidia? Mungu aliye juu mbinguni, aliyeumba mbingu na nchi, aketie katika kiti cha enzi mbinguni, alimsaidia, akampa kazi. Ule bwana akakaa maisha mazuri ya kumtumainia Mwenyezi Mungu wa mbingu aliye hai, kutumainia Mungu wa mbingu aliyetuumba sisi tumfurahishe. Akazidi kumtumainia ule bwana, akakuwa na ushuhuda wa kushuhudia wenzio, akakuwa na habari njema ya kuambia wenzie, akwambia penye Mungu anafanya kazi, penye Mungu anatenda miujiza, penye Mungu anaokoa wanyonge na kuwaketisha na wakuu, penye Mungu anaosha wenye dhambi wanakuwa safi, penye Mungu anatoa watu kwa ugonjwa anawapa uponyaji. Huyo ndiye Mungu aliye hai na ndiye Mungu tunafaa kumtumainia yeye, maana hakuna kama yeye, ndiye Mungu wa pekee. Amen. Ule bwana hakuchoka na kuambia wengine habari ya Mwenyezi Mungu wa mbingu. Hakuchoka na kuambia watu habari ya Yesu Kristo. Na unaishi hapo, unasikia hii sauti, unapita kwa njia kama hizi, unapita kwa mateso kama haya, lakini hutaki Mwenyezi Mungu. Unakataa mambo ya Mwenyezi Mungu na unapita mateso kama haya. Tutakaa aje? Yaani utakaa maisha gani? Utakaa maisha ya mateso aje? Na tunaye tajiri wa matajiri, tunaye mwenye pesa, tunaye mwenye mafloti, mwenye mali, ambaye ni Baba Mungu aliye juu mbinguni. Huyo ndiye mwenye mali. Na unakaa hapo na maisha ya mateso, unakaa hapo na maisha ya masumbuko. Naye Baba yetu aliye juu ndiye mwenye mali, mwenye tajiri, yani mwenye pesa, Baba aliye juu mbinguni.
Habari ya Yesu Kristo duniani kote. Hakurudi kwao kwenye aliyotoka. Aliishi katika ile nchi na kuzunguka nchi zingine zilizo karibu na kutangaza Injili ya Yesu Kristo na kuhubiri kusema Mungu ni mwema. Utamu wa Yesu Kristo, utamu wa mwana wa Mungu aliyeishi kuja duniani kwa ajili ya dhambi zetu. Amen. Haleluya. Huu Mungu ni Mungu wa rehema. Huu Mungu ni Mungu mwenye furaha, Mungu mwenye amani. Unapomtegemea hautaifika, hautawahi aibika, hautawahi teseka siku hata moja. Maana huu Mungu ni Mungu mwenye sifa. Huu Mungu ni Mungu mwenye rehema aliye juu mbinguni. Tunamtegemea yeye peke yake. Nampenda mimi hadi nimeishi naye, nitakaa naye maisha yangu yote, maana anaishi nasi, anatembea nasi. Sasa wewe ukiwa mahali hapo, hebu tafakari, huyu Mungu amekutoa wapi? Tafakari, huyu Mungu amekutoa sehemu gani? Tafakari, huyu Mungu amekutoa wapi? Maisha gani ulikuwa unaishi hapo nyuma? Maisha gani ulikuwa unaishi jana? Mateso gani ulikuwa unateseka jana? Sasa una furaha. Sasa unashangilia. Mali unayo, kazi unayo. Nini ingine unahitaji? Mwenyezi Mungu wa mbingu. Hakuna ingine. Chochote yenye unachohitaji sasa, Mwenyezi Mungu wa mbingu aishi ndani yako, akae kwako, uishi naye. Mungu wa mbingu aliye juu. Unapoishi naye na kumtegemea, hautaifika, hautaaibika na chochote. Hakuna kitu kitakuwa kinyume na maisha yako. Hata ule atakapoinuka kinyume na maisha yako, atakapokuendea katika njia mbaya, hatakuona. Ataona Mwenyezi Mungu kwa ajili yako. Ataona Mungu mbele yako, atakuona wewe. Maana wewe ndiye Mungu wa mbingu aliyeumba mbingu na nchi. Tutakapoishi naye atakuwa surround, atatuzingira na ukuta ambaye shetani hawezi tingisha. Mungu wa mbingu ali hai. Na yani, ukiishi kwa Mungu unakaa kwa furaha. Mungu ni mwema katika kila wakati. Utakaomtegemea Mungu hautaona mema, utaona mazuri ambaye yataendelea na kukuja kila siku. Maisha yako utaona ikichange, maisha yako utaona ikibadilika. Mwangaza ya Mwenyezi Mungu ikawe kwako, mwangaza ya Mwenyezi Mungu ikawe hiyo maisha yako. Haleluya! Maana Mungu ni Mungu mwenye rehema. Mungu ni Mungu mwenye sifa. Haleluya! Atukuzwe Mwenyezi Mungu wa mbingu. Maana ni yeye tu na tunafaswa kumtegemea. Usitegemee binadamu yoyote. Hatunasema huyu amenipa kazi, huyu bila yeye sitakula.
Huyu bila yeye sitafaa. Hakuna. Sisi ni kama ndege ambaye zinaamka asubuhi na kuingia kwenye misitu na baadaye zinashiba. Mungu anasipa chakula, Mungu anasilisha. Na wewe ni kama ndege. Ukimtegemea Mungu atajua chenye utakula, chenye utafaa, utafanya nini, utatenda nini na utaenda wapi. Yeye aliye juu mbinguni ndiye tegemeo la maisha yetu. Shangilia mahali uliko, mtukuze Mungu wa mbingu aliye juu, muinue, muinue juu yeye aliye juu mbinguni, Mwenyezi Mungu wa mbingu. Haleluya! Mungu ni mwema, Mungu ni wa ajabu. Unaweza toka katika nchi yako na usafiri kwenda nchi zingine na uweze kufaulu, kufanikiwa kimapato, uinuke kimaisha, uinuke ukimtegemea Mwenyezi Mungu wa mbingu. Pia unaweza kaa katika nchi yako na biashara, uendeleshe biashara zako na ziinuke, uendeleshe ukulima wako na uinuke, ukimtegemea Mwenyezi Mungu wa mbingu aliye juu. Maana huu Mungu ni Mungu mwenye rehema, huu Mungu ni Mungu mwenye sifa, na ukiishi naye utaona mema yajayo. Penda Mwenyezi Mungu, mpende, mwambie Baba, njoo kwangu, njoo kwenye maisha yangu Baba, nakukaribisha ndani ya roho yangu Baba, karibu ishi nami. Mungu wa mbingu ataishi nawe. Usite kumtumainia na kumwita yeye. Usinyamaze, maana ukinyamaza adui anachukua nafasi ya kuingia kwako. Ukitulia, adui anachukua nafasi na kuingia kwako. Adui akiingia kwako ni kuchokora maisha yako. Adui akiingia anachokora maisha yako, inakuwa tough, maisha ya shida. Usigome, usinyamaze kumuita Mwenyezi Mungu. Kuna mtu aliye hapo kwenu anawasumbua sana, anawaendea katika njia mbaya, anawaendea kwa waganga ili awamalize. Wacha nikwambie, huyo atakapoenda katika njia za giza ya maisha yako, watakapoenda katika maisha mipango yao, asikuone wewe, aone Mwenyezi Mungu wa mbingu ali hai. Atakapotaka kutazama maisha yako katika vioo zao za giza, asikuone, amuone Yesu Kristo. Na maisha yake yote akiishi, au anaona, akikuona anaona Yesu Kristo, asikuone. Hadi ageuke, amtegemee Mungu aliye juu mbinguni. Usimwombee mabaya, muombee mema, na Mungu atamtafuta yeye. Huyo adui yako usimwombee mabaya, mwombee Mungu wa mbingu. Anapokaa na kukuwaza tu mafikiria zake, kwa fikiria zake aone picha ya Yesu Kristo, asikuone wewe. Siti kumwombea Mungu amchange, siti kumwombea anakufikiria aone Yesu Kristo na maisha yake ageushe, amkubali yeye Mungu wa mbingu. Mambo itaendelea. Dunia hii itakuwa dunia tofauti.
Kesho yetu itakuwa tofauti. Kesho yetu haitakuwa kama leo. Utaona dunia ikichange, dunia itamjua Mungu na mambo itachange. Utaona mapinduko ya ulimwengu. Ukitazama sehemu mingi za ulimwengu hakuna mvua. Mvua inanyesha kidogo, unapata watu wamelima na wafuni. Kwa ajili gani? Watu wamekataa njia za Mwenyezi Mungu. Watu wameenda katika misingi ya kishetani, wamesahau Mwenyezi Mungu. Lakini tunapatana katika hekalu tunasema Bwana Yesu asifiwe. Tunapatana katika makanisa tunasema Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuna Mungu ndani yetu. Tumemkataa Mwenyezi Mungu ndani yetu. Na tutaishaje bila Mungu? Na tunatamani wema wake. Tukae tunyenyekee kwa Mwenyezi Mungu na tuishi naye. Tunyenyekee kwa Mungu na kumwomba msamaha, atatusamea. Na tutoke katika njia ambaye tunafenya, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Na nena kwa ajili ya binadamu wote ambaye wanapotea na ambaye wako ndani ya Mwenyezi Mungu, ili tuweze kusimama imara na kazi ya Mwenyezi Mungu. Tumechukua kazi ya Mwenyezi Mungu ni kama biashara. Tumechukulia ni kama duka la biashara. Haifai. Nataka tusimame imara na kufanya kazi ya Mungu jinsi inavyo sahihi. Tumepotea. Tumepotea. Nataka turudi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wengine tunahukumu wengine huku na huku. Mtu fulani haendangi kanisa, mtu fulani aliacha Mungu, huyo naye anaenda njia mbaya. Lakini ndani za watu hatujui tunahukumu nini. Na hukumu ni Mwenyezi Mungu wa mbingu aliye juu mbinguni, si yetu sisi. Tunapohukumu watu Mwenyezi Mungu tunatenda dhambi, na dhambi inazidi kuwa kubwa, dhambi inazidi kumea na kukua. Dunia inakaa kwenye mateso, dunia inakaa kwa jua kali, dunia inakaa bila mvua kwa dhambi tunaotenda. Na tunakaa tunafurahisha tu watu huko, lakini hatufanyi kazi ya Mwenyezi Mungu. Ni kujificha tu kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Unaokaa kwenye tabia kama hizi, Mungu wa mbingu anakuita. Mungu wa mbingu anakuita. Unaoenda katika njia mbaya, unaojificha kwenye kazi ya Mungu ili upate pesa, Mungu wa mbingu anakuita. Mungu wa mbingu anakuita. Unaosimama na kwanza leo nitakuwa mhubiri kwa ajili tu wa kutafuta pesa, tubu mahali ulipo, maana Mungu wa mbingu anakuita. Hii utajiri ni ya ulimwengu, hii utajiri tu ni ya dunia, hii utajiri hatupeleki mahali. Mungu wa mbingu anakuita. Mungu wa mbingu anakutamani mahali ulipo.
Usisikie wengine wanaosema hapa hakuna Mungu, hapa hakuna nini. Simama imara Mwenyezi Mungu na ukae naye, na utaona matunda ya wema, utaona matunda ya mema Mwenyezi Mungu wa mbingu. Wengine wanainuka wanaona unabii iko na pesa, upasta iko na pesa, wanainuka. Wengine wanakuwa maapostolo, wengine manabii kwa ajili ya pesa. Haufurahishi Mwenyezi Mungu, hautendi mema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mungu wa mbingu anakuita. Mungu wa mbingu anakutamani sana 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 mahali ulipo. Sijui unaishi maisha gani unaotenda mambo kama hayo. Sijui unakaa namna gani unaotenda mambo kama hayo kwa ajili ya pesa. Hii ni mali ya ulimwengu. Tutakapoondoka hapa duniani hatutaenda na chochote. Tunaacha hapa hapa. Una mafloti mengi, una makampuni, una biashara tofauti, lakini hautaondoka nayo, utaiacha hapa. Lakini roho yako ni ya maana. Roho yako uchague, wakati naondoka hapa nitaenda wapi? Wakati nitaondoka hapa ulimwenguni nitaenda wapi? Maisha baadaye ya maana sana. Maana duniani sisi ni wapita njia, ni wasafiri tu, tunapita tukiondoka. Tunafaa kumtumainia Mwenyezi Mungu wa mbingu. Tunafaa kukaa naye na kuishi naye katika njia zake zote, tuishi naye na tukae naye. Maana sioni chochote unaweza fanya bila Mungu na ikamilike. Ni maisha ngumu mno. Kama unajua yale umepitia, ya popote umetoka, umetoka wapi na umefika wapi, ni kazi gani ulifanya, ni wapi huko na umetolewa wapi na umefika wapi, hujajifikisha hapo, hauna uwezo wa kujifikisha hapo. Umefika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wa mbingu aliye juu mbinguni, si wewe. Nimekuja kuambia tupende Mwenyezi Mungu, tumtumainie yeye, maana alituleta hapa kwa ajili yake tumwabudu. Nasi tunakaa kujifurahisha sisi wenyewe, tunakaa tunajifurahisha tu, lakini tunatenda dhambi, tunazidi kuongezea dhambi makali. Ndugu yangu, wanaume wengi hawapendi Mwenyezi Mungu. Wanaume wengi wameacha Mwenyezi Mungu na kukaa mbali naye. Nimekuja nikwambie ndugu yangu, mahali ulipo, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Toka kwenye njia zako, rudi kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu wa mbingu ataishi nawe na atakaa nawe. Utaona katika njia zako akiishi na akitembea nawe. Mrudie, rudie Mwenyezi Mungu na uishi naye na ukae naye. Hii maisha tunakaa ni fupi ulimwenguni. Heri uteseke kwa maisha hapa Na ujikae na Mungu, ujitengenezee maisha ya baadaye. Hebu niambie jinsi unaowakisha moto kwenye nyasi, alafu inaowaka kililimbi urushe hapo ndani ya hiyo nyasi ikiwaka moto, na irudi mwagiwe petroli ndani iwake kabisa, na uwekwe hapo ndani uchomeke tu, lakini hauishi na ukufi. Unakaa maisha ya kuchomeka. Unaweza ishi aje? Yeah. Utaishi aje? Maana kuna hukumu. Mungu atahukumu waliyemkataa. Mungu atahukumu waliyeitwa wakakataa. Utaenda kwema kwa Mwenyezi Mungu ama utaenda motoni? Utaenda kwema kwa Baba ama utaenda motoni? Haleluya. Maana kazi ya Mungu uliyepewa ulikataa. Mungu aliyekutuma ulikataa. Uliambiwa ndugu, enda hubiri Injili kwa nchi nyingine, ulikataa. Uliyetumwa kuhubiri Injili kwenye kijiji ya kwenu ulikataa. Unaenda motoni. Maana ulikataa wito wa Mwenyezi Mungu. Ulikataa huyo Mungu akikuita. Ulifunga masikio yako usikie sauti yake, unaenda motoni. Nami nimekuja kukuhimiza kwa jinsi sitaki uende katika moto, nataka uende kwenye njia sahihi ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Maana huu Mungu ni Mungu mwema, ni Mungu alituita kwa kumwabudu, tuishi naye na tukae naye. Amen. Mungu ni Mungu mwenye sifa. Mungu ni Mungu mwenye rehema, tajiri, mwenye kila kitu, mwenye dhahabu. Utajiri yote kutoka kwake, ukimtegemea. Naomba uishi naye, naomba ukae naye, tulia naye, mwambie Baba, njoo kwangu, njoo uishi nami, njoo Baba. Na Baba ananga ubaguzi, ajui ati wewe ni mwenye dhambi, anakusamea unapomkubali. Tumateso unaopita tunaondoka, tushida unaopitia tunaondoka, na unaona Mungu akishuka, na Mungu atakaa nawe, atakulainisha, utakaa salama na utakaa ukiimba sifa zake milele. Unaomkubali, unaotoka kwenye njia mbaya na kukaa karibu naye, unaotoka kwenye misingi ambaye sahihi, urudi kwa Mwenyezi Mungu na utulie naye, utamuona, utaishi naye, utakaa naye milele. Watakuuliza wewe ni nani? Waambie wewe ni mwana wa Mungu. Watakuuliza uliyetoka ulitoka wapi? Waambie ulitoka kwa Mungu aliye juu. Maana Mungu akiingia ndani yako unakuwa kiumbe kipya. Mungu akifenya ndani unakuwa mwangaza. Adui akikutazama anaona ile ni shetani.
Adui akikuona anaona shetani. Ya nini? Yeye ndiye shetani. Maana kilia ndani yako kinamchoma. Mungu akiwa ndani yako hakuna adui atakukaribia, atakuwa anatoroka. Haleluya. You know, ukubali Mungu, umekubali Mungu na ataweka ulinzi ndani yako. Hautateseka kamwe. Hautaona mateso. Milima tutapanda, milima tutashuka, tukiwa naye Mwenyezi Mungu wa mbingu. Haleluya. Mungu ni Mungu mwenye sifa. Haleluya. Huyu tunayemtumainia ndiye Mungu wa ukweli, ndiye Mungu wa kipekee. Hakuumbwa. Aliumba mbingu na nchi, lakini yeye hakuumba. Naomwabudu. Inaokaa nikikufikiria Mwenyezi Mungu, namwambia pokea sifa Mungu wa mbingu. Maana nikikumbuka aliyonitoa nyuma na mahali anayonifikisha na mahali ninapoenda. Huyu Mungu wa mbingu aketie juu mbinguni, niko chini ya nyayo zake, namtegemea yeye. Huyu ni Mungu, unapomuita anashuka kwako. Unapomuita na mwambie Baba, nahitaji kikombe, anakupa kikombe. Hautamuitisha kikombe akupe sahani. Chochote unapomuitisha anakupa hicho hicho. Haleluya. Imani iwe kamilifu. Usikuwe na imani ya kupima Mwenyezi Mungu. Kuwa na imani kamili. Utaona Mungu akishuka na kutenda kwako. Haleluya. Ni Mungu wa kipekee, Mungu mwenye amani. Mahali Mungu hapo kumetulia. Mahali Mungu hapo kuna ulinzi. Haleluya. Mahali Mungu wako kuna upendo. Mtaishi kwa amani, mtaishi kwa upendo. Mungu wa mbingu. Haleluya. Astahili sifa Mwenyezi Mungu wa mbingu. Astahili kutukuzwa Mwenyezi Mungu wa mbingu. Mwenye rehema na utukufu Baba aliye juu mbinguni. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Maana Mungu ni Mungu mwenye kimbilio. Mungu ni Mungu kimbilio la maisha yetu. Tusikimbie kwa Mungu wakati tumepata shida. Tusikimbie kwa Mungu wakati tumepata matatizo. Tusikimbie kwa Mungu wakati tunataka uponyaji. Mungu tukiishi naye ataondoa matatizo. Mungu tukiishi naye ataondoa magonjwa ndani ya miili zetu. Anatupa uponyaji. Haleluya. Mungu atukuzwe. Ainuliwe milele. Apewe sifa siku zote. Wewe Mungu wa mbingu. Haleluya. Yeye ni mwenye sifa, mwenye utukufu, na mimi namuinua milele maana anaweza. Uliye mahali hapo unaotazama, haijalishi unajua Mungu namna gani. Maana najua unajua Mungu, unamuita, unaomwabudu, hata kama umwabudu yeye. Na unaosikia sauti hii, jua Mungu wa mbingu anakuita. Mungu wa mbingu anakuhitaji. Mungu hataki upotee. Mungu hataki uangamie. Mungu anataka ukuona ukiishi. Mungu anataka ukuona ukiwa sahihi. Mungu anakuita. Mungu anakuita. Mungu anakutamani yani. Si nikwambiaje? Mungu anakuita mwanangu. Anakuambia njoo mwanangu, njoo kwangu.
Njoo uliyelemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Mizigo yako uliobeba mizito, Yesu anachukua. Anakuambia tulia mwanangu. Niko mahali hapo. Njoo, njoo kwa Mungu. Njoo mkubali. Uwe na amani, uwe na furaha. Magonjwa ikuondokee, matatizo ikuondokee, kukosa kazi ikuondokee. Ukule kama ndege wa angani ambaye Mungu anawalisha. Hata ya wewe ulishwe na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Mungu wa mbingu. Tumkubali. Mkubali kwa imani ya Yesu Kristo. Na uishi naye na ukae naye. Popote utakapoenda, enda naye. Mwambie Baba, naondoka naenda na hapa mbele. Baba niongoze, nitangulie. Naondoka naenda kazini. Baba niongoze, nitangulie. Mnaenda katika mikutano za kanisa, mwambie Baba tangulia nami nikawe nyuma yako. Haleluya. Na ukiishi na Mungu hivyo, utaona Mungu akitenda kwako. Atakaa nawe katika maisha yako. Utamuona. Nakwambia kwamba hautaaibika ukiwa na Mwenyezi Mungu. Hautasumbuka ukiwa na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Maana nina imani naye, nina furaha naye, o Mungu wa mbingu. Naongeanga, unaweza sikia naongea, lakini Mungu wa mbingu amenituma nifike kwako. Mwingine nisikia nafika kelele, lakini Mungu wa mbingu amenituma nifike kwako. Siku za mwisho ya mwisho ikifike, useme kuambiwa habari ya Yesu Kristo, au kuambiwa habari ya Mungu aliye hai, aliumba mbingu na nchi. Usiwe kuambiwa, nimekuambia, nimefika kwako. Mungu ameshafika kwako leo. Mungu amefika kwako. Pokea imani ya Yesu Kristo. Bwana Mungu wa mbingu aishi nawe. Bwana Mungu wa mbingu atembee nawe popote uendapo. Popote ukaapo, Mungu wa mbingu aishi nawe, akuongoze. Katika kazi yako Mungu akuongoze. Mungu akupe neema, akupe baraka za kila siku popote uendapo. Hadi ushuhudie yeye aliye juu. Ukae ukisema huyo ni Mungu aliyenipa hii. Huyo ni Mungu aliyenipa haya mnaoona. Huyu ni Mungu aliyenipa amani mnaoona. Ukae kushuhudia. Na Mungu aishi nawe. Mungu akae nawe. Mungu atembee nawe katika maisha yako. Mungu akae nawe katika nyumba yako. Mungu akae nawe kwenye kazi zako. Mungu akae nawe kwenye makao yako yote ukaapo. Ukamwona akitenda kwako. Akuongoze na ukafuate. Akuongoze katika njia zake. Ukamwone akitenda kwako. Haleluya. Mungu wa mbingu atawale kwenye maisha yako. Mungu wa mbingu aishi ya maisha yako. Gharama ya maisha yako ikawe juu yako. Gharama ya maisha yako ikawe juu yake. Chochote unapohitaji muite. Yeye ni Baba aliyetuumba akatulete hapa duniani kwa ajili yake tumwabudu. Hiyo tu, hakuna ingine. Alitulete hapa tumwabudu tu, tukae tukimfurahisha.
Akae na amani akitulia kwenye kiti chake cha enzi, akae akifurahia. Na ndio maana nami nitakwambia tusiti kumwabudu, tusiti kumfurahisha huye Mungu wa mbingu aketie juu. Uliye mahali hapo, Bwana Mungu wa mbingu anakuita. Bwana Mungu wa mbingu anakutamani, anakuambia njoo, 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 njoo. Wewe unasemaje uliye mahali hapo? Unasemaje? Itikia wito, itikia wito, mkubali na uishi naye, utaona mema. Kesho yako itakuwa tofauti na leo. Kesho yako itakuwa njema. Kesho yako utashuhudia. Uliye mahali hapo huna kazi, kubali Mungu leo, mwite, mwambie Baba, nimekuja kwako, nisamehe. Baba, nisamehe makosa yangu, nimekuja kwako Baba, nisamehe, natubu makosa yangu ambaye ninajua na yenye sijui. Mungu wa mbingu anakusamea. Unapotubu, ingia karibu naye, kaa naye, kaa maisha ya kuabudu, kaa maisha ya kuabudu na kumtukuza Mwenyezi Mungu wa mbingu. Maisha yako yote itakuwa salama, maisha yako yote yatakuwa mjema, maisha yako yote yatakuwa maisha yenye baraka, maisha yenye furaha, maisha yenye mafanikio. Maana tunaye Mungu ndani yetu, tunakaa kwa amani. Tunaye Mungu ndani yetu, tunakaa kwa furaha. Sikutanganyi na kuambia ukweli, maana mimi sijajiita, nimeitwa na Mwenyezi Mungu. Sijajichagua, nimeitwa na Mwenyezi Mungu ili nikupikishie habari ya Yesu Kristo, kupikishia habari ya Mungu aliye juu mbinguni. Sijakuja mbele zako kwa sadaka. Sijakuja kwa sadaka yako, hapana. Sijaitwa unipe sadaka yako, hapana. Nimekuja kwako nikupe habari njema ya Yesu Kristo. Nimekuja nikupe habari, maana nilipewa bure na mimi napeana bure. Siuzi, napeana bure, nafundisha bure, sitaki chochote. Nimepewa na Mungu nikupe, sijapewa nikuuzie. Nimepewa nikupe. Haleluya. Mungu wa mbingu anapokupa, upee watu wake, wapee free, wapee kwa amani, usiuzie. Haleluya. Nami nimeitwa nitangaze injili njema, nitangaze habari njema Yesu Kristo, nikufundishe kuhusu Mwenyezi Mungu jinsi anavyotaka ukae. Amen. Na nitakaa nikifundisha habari ya Yesu Kristo, kufundisha kwenye njia za Mungu, jinsi Mungu anavyotaka uishi na kukaa. Unapotamani njoo, unapokubali njoo. Siakwambia uje kwangu. Siakwambia uje kwangu. Nimekwambia njoo kwa Mwenyezi Mungu, si kwangu, kwa Mwenyezi Mungu wa mbingu. Unapokuja kwa Mwenyezi Mungu, Mbingu inashangilia, mbingu inafurahia unapotenda mienendo ya Mwenyezi Mungu na kufanya kazi yake. Haleluya. Situishi watu wa kuabudu, situishi watu wa kufurahisha Mungu wa mbingu. Tunapokaa hivyo, tunakaa kwa amani, tunakaa kwa furaha. Haleluya. Ninapomalizia, acha nikwambie hivi, watu wanaopita katika mateso, watu wanaopita kwa mateso aina mbalimbali, si ati, sio kwamba hawamjui Mungu. Wanajua Mungu na Mungu anaishi ndani yao, lakini hatuna imani, hatuna imani ya kutosha. Wengine tunasema Mungu anaweza nitendea, anaweza nipa ama namna gani? Yaani uko 25%. Nimekuja nikwambie tuwe 100% kwa imani, tuwe na imani 100%, maana tunapokuwa na imani kamilifu, Mungu anakuwa pamoja nasi. Tunapokuwa 25% tuko mbali na Mwenyezi Mungu. Tukuwe na imani iliyokamilika kukuwa pamoja na Mungu. Tunapomhitaji anashuka kwetu. Tunapomuita kwa imani anashuka kwetu. Unapomuita kwa mgonjwa uliye naye anashuka na kumponya. Unapomuita kwa kazi anashuka na anakupa kazi. Kwa imani, kwa na imani kamilifu. Imani bila matendo ni bure. Imani bila matendo ni kazi bure. Kuwa na imani na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kuwa na imani na kuita Mwenyezi Mungu na kumwabudu siku zote. Jinsi unavyoitisha chochote unaitisha Mwenyezi Mungu, naye anashuka anakupa. Anajua wewe mwanaye, anakupa. Sio acha uteseke. Sio na baba ambaye ana mali na ameachilia mtoto wake ateseke na kuhangaika duniani. Sio yona. Baba akiwa na mali anahakikisha watoto wake wako salama. Baba akiwa na utajiri anahakikisha watoto wake pia ni wenye mali. Kwa hivyo Baba yetu aliye juu mbinguni ni mwenye mali. Baba aliyeketi katika kiti cha enzi ni mwenye mali. Aliyeumba vyote vilivyo ulimwenguni ni mwenye mali. Vitu vyote ni vyake. Na wewe ni mwanaye. Kubali. Karibia karibu na Baba. Ishi naye. Mwambie Baba, nigawie kidogo. Baba, nigawie mali kidogo. Naye atakupa. Hana chuki. Lakini mtoto anaokaa mbali na baba na kukosa kumheshimu baba, baba amgawii mali. Amgawii hata kidogo. Maana anajua ule ni mtoto ambaye aniheshimu. Ule ni mtoto ambaye ananidharau. Baba amgawii mali. Chenye anampa ni laana. Laana tu ndiyo anampa. Lakini unaokaa kwenye baba na kunyenyekea, baba anakugawia nusu ya mali yake. Navyo sasa ndio nakwambia unaokaa.